Hi guys, sasa ni watu wangu, ni Matilda kama kawaida. Please, ukiwa wewe ni mgeni, so ku like, comment, share and subscribe. And hit the bell notification ndio usipitwe na udaku utakaokuja. Na kama wewe ni mwenyeji, please you are welcome back again and again. Kuna hii nyimbo moja huwa inasema, sijui iliimbwa na nani, Bahati Bukuku ni nani mwenye alimba, anasema heri wewe uliye na mama, una bahati sana uliye na mama, umebarikiwa sana uliye na mama, tunza mama yako uliye na mama, ni mama. Guys, muna bahati sana nyinyi mlioko na wazazi, muna bahati sana nyinyi mlioko na wazazi. Sisi wengine, mimi mamangu nilimzika 202 nikiwa standard 1, lakini mpaka saa hizi zile kumbukumbu zilizoko kwenye kichwa changu nikitizama, yani niko hapa lakini akili kinipeleka kule, naona tu pale mahali kwenye wakati huo alikuwa amelazwa. So unaona, ukiwa na mama una bahati sana, yani una bahati, una bahati. Guys, nimupe tu congratulation huyu mwanadada anayejiita The Ivano TV. Ivano TV, my sister, unafanya kazi nzuri, ndio maana unabarikiwa kila kuchapo. Watu wanasema kwamba ni contact unatafuta, but ni baraka pia unajitafutia. Unaona hivyo venye unafanyia wazazi wako equally. Guys, ni wangapi wenye walitoka hapa Gulf tukaenda tukaonyeshwa wazazi wao at least wanawapatia vitu? Nipingeni. Nimesema nipingeni, nipingeni, nipingeni hapo kwa comment section, nipingeni. Yaani bora mtu ametoka hapa Gulf ameenda kuona tu mtoto wake ako salama, eh? Ameenda kuona mtoto wake ako tu sawa. Muzazi hana thamani tena. Ngojeni waambie kitu kimoja. Unaona, hata umupatie mwanaume wako milioni 1 na mzazi wako mupatie 1,000, yaani huyo mzazi wako atoe tu neno la baraka, eh? Akwambie tu asante mwanangu, Mungu akubariki na akuongezee pale ulipopunguza. Unabarikiwa. Ile 1,000 tu ulompatia, yaani wewe umeona ni 1,000 umempatia, lakini yeye anaona ni kama ni mamilioni umempatia. Licha hata hivyo, wewe ukuje uhangaike huku Gulf, uende Kenya hata bila shilingi, uzihonge hizo pesa zako zote, uende hata bila. Hii simu leo sijui na mkorogo gani, mimi inanikoroga kama nikuitupilizia na kule. Yaani wewe uende bila kitu, mamako atakupokea. Ukiwa unacho hauna, mamako atakupokea. Nenda mahali ha? Hata kwa sista yako mwenyewe ukakae hapo wiki moja bila kutoa kitu, utaniambia. Mimi nakumbuka siku moja anti yangu aliniambia, nakumbuka aliniambia nitoke kwa nyumba yake juu analeta mwanaume. Sitasahau hiyo neno. Kwa sababu gani? Sikukuwa ninaweza kuprovide, sikukuwa ninaweza kutoa kitu chochote juu nilikuwa sina. Lakini angelikuwa ni mamangu angeniambia maneno kama hayo. Siku zote wanasema kufukuza kwamba toka, lakini unaona angekuwa ni mzazi wangu, angeniambia maneno kama hayo. Unanielewa vizuri? Kwa hivyo guys, ukitaka kubarikiwa, kuna mwingine nilimsikia TikTok last week but one anasema mimi nimpatia pesa mamangu, mamangu ajui hata kutumia pesa. My sister alikuwa analima vipande, alikuwa anauza mihogo, alikuwa anauza miwa huko Busia, kukusomesha, kukulisha. Alikuwa ako tayari ashinde njaa kupatia we chakula ukule. Saa hii vipesa vyako vya hapa Gulf ndio unasema mamako ajui kutumia pesa vizuri. Guys, ukikuwa na mama, kama uko na mama wewe si kama sisi kina Matilda mayatima. Mimi sina mama, sina baba. Hata nikiona mtu hivi basi, yani Unaona kama hivi venye namuona saa zingine namuona Ivano, kuna nani mwingine mwenye huwa anaona sana na surprise mama. Kuna huyu demu anajitanga Nuru TikTok. Unapata ameenda amehagi mamake, anaimba na mamake, anabeba mamake. Guys, saa zingine nakaa tu hivi nasema, Mungu, nipe maisha marefu. Watoto wangu wasikue kama mimi. Watoto wangu wasitamani kuwa na mama. Maana mimi mamangu aliniacha nikiwa mdogo, tokea standard 1. Haikukuwa rahisi guys. Na hata saa zingine unafanya kazi, unatuma pesa, unadhulumiwa, unatuma nifanyeni hiki, hawakufanyii. Unakaa tu chini, machozi yanakumwagika, unasema ningelikuwa na mama. Halafu ukiangalia kuna mtu ako na mama. Ako na mama, hata ajue ameshinda vipi, hata ajue amekula nini, hata hajua amefanya nini. Unapata mtu ako na mama akipiga simu kwa sababu ya wifi ya bure ya Waiguru na ya Waititu inayolipiwa haujui inalipiwa pesa ngapi. Wewe unapiga simu kwa sababu ulituma vielfu zako mbili, haujui vimeendaje endaje huko, unapata unasuta mamako vizuri vizuri. Haki, mna bahati mlioko na mama. Guys, unaona huyu Ivano? Ivano ni mtu mimi nitabaki kuambia tu kila siku. Ukitaka kubarikiwa, chukua mfano wa mtu mwenye amebarikiwa. Na munaona huyu Ivano, baraka nyingi anazipata kupitia kwa wazazi wake. Hiyo ni kitu chenye nimerealize guys. Ukitaka kubarikiwa, kaa chini ya miguu ya wazazi wako. Bariki wazazi wako. Mtu anakwambia mimi natoa fungu la 10, mimi napatia pasta. Ehe, huyo pasta hata aseme asante milioni 1, haiwezi fika ya wazazi wako. Haiwezi fika ya wale walodinyana wakupata wewe. Haiwezi, haiwezi, haiwezi. Ukweli tu usemwe. Asemeni nimekataa, mpatie pesa, patiane pesa mapasta na wanaume. Huyo mwanaume unayempatia milioni 1, asante yake haiwezi ikafika ya wale waliofanyana mpaka wewe ukapatikana. Haiwezi. Mamako akisema ubarikiwe, unabarikiwa. Mamako akisema, yani wazazi wako wakisema, mnaona, ngoja niwaambie, watu wanasemanga kwanza bati baba na mama. Mimi baba na mama, ha? Baba na mama ni kitu kingine cha kuheshimiwa guys. Hata babako awe mlevi kiasi gani, but ile asante yake, ile asante yake, ile shukurani yake, ile shukurani yake, Ile shukurani yake itakufanya wewe utafika mbali. Guys, hebu igeni mfano wa Ivano. Igeni mfano wa huyu msichana. Igeni. Mimi nitawaambia tu, either mnataka ama mtaki. Chukueni mfano wa Ivano TV. Ivano, chukueni mfano wa msichana. Hebu angalia, amenunulia mamake simu. Eh? Kamnunulia mpaka ukufa. I love you mom. Yaani mzazi akikaa hivi akiangalia, ananyosha mikono juu. Mungu, nilindie mtoto wangu mahali alipo. Mungu, nibarikie mtoto wangu. Mungu, yani unapata unapanda kiwango step by step. Unapata unapanda tu, yani unapata unabarikiwa tu hata ujui. Unapata uteseki, yani hata unapata hawa wakina Waiguru, hii familia hata kama ilikuwa ni mbaya inabadilika kwa sababu ya maombi ya wazazi wako. Haya, wewe kama hata mako mwenyewe ukipiga ni sijali rorosi, unataka kubarikiwa gani kwa mgongo wa nyanyako ama kwa mgongo wa jirani? Jamani, heshimuni wazazi wetu. Waheshimu, mnawaheshimu, wapatieni, wapatieni. Ukitaka ubarikiwe, mama ni muhimu.